Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia pindi tu ambapo tunakuwa tumeweka kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tunapotembelea chaneli ya Winner Media. E bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Yanga wanaendeleza mapambano ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakihakikisha kwamba kila mechi wanaocheza basi bila shaka waweze kuondoka na pointi ili kuweza kujisogeza juu zaidi ya kinara kuliko wapinzani wake ambao wanakuja kwa kasi zaidi. Hapa nazungumzia Azam FC pamoja na Simba Sport Club katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa hayo yote yakiwa yanaendelea, kumeweza kuzuka la kuzuka jini mkatakamba akiweza kutajwa kuweza kuingilia kati kati ya ndoa ambayo iliyokuwepo kati ya Fiston Mayele dhidi ya klabu ya Young African. Wengi walitarajia mahusiano yangekuwa mazuri kati ya Fiston Mayele, mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African, sasa nakipiga pale Pyramids nchini Misri, baada ya kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kudai ya kwamba kufanyiwa vitu ambavyo vinaiminika kwamba ni imani za kishirikina na klabu ya Young African, wakiweza kuwataja kwamba viongozi ndio wanahusika kuweza kufanya njama hizo za kuweza kufanikisha mitikasi hiyo ya yeye kuweza kutupiwa, akidaiwa kwamba ni majini. Sasa hapa tunaingia katika imani za kishirikina. Sasa sakata la Fiston Mayele ikiwa linaendelea na kuweza kuibuka kwa mchezaji wa Yanga Khalfan Mrisho Ngassa ambaye ameweza kufunguka na kusema ya kwamba, na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba kama kutupiwa jini basi Feitoto angekuwa chizi. Majini ya hapa hapa yanamuona kuliko majini ya kusafiri. Unaona bana, akienda kusema kwamba kuna kipindi nilihama timu nyingine kutoka Yanga na nikakuta kule mashabiki wachache, nishazoea shangwe la kufunga, kukawa shida, nikasema ndo nimeisha au, lakini sikuwaza majini. Ameandika Mrisho Khalfan Ngassa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna wachezaji wakitoka Simba au Yanga au Azam kufunga ni ngumu, wanaenda timu mashabiki wapo 30, mpinzani haogopi chochote, uwezo wako ndio unatakiwa uonyeshe. Sasa umeondoka katika timu, umeuzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja umetupiwa jini. Basi Feitoto angekuwa chizi, majini ya kusafiri na majini ya hapa hapa yanamuona. Akacheka akasema kwamba timu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hii story fupi, wachezaji, kuna maisha baada ya soka, tuishi vizuri na shule tulizopita. Kesho tutasomesha watoto wetu kwa ada ndogo, yani akimaanisha ya kwamba usitokee mlango wa nje, tokea mlango wa mbele, kwa maana ya kwamba kesho unaweza kurudi. Fiston Mayele aliweza kuahidi kwamba atakuja live kuweza kutoa kufunguka ukweli wake wote, kile ambacho anachokipitia kwa sasa yeye pamoja na majini ambayo amekuwa akiweza kuhangaika nayo, akidai ya kwamba ameweza kutupiwa na viongozi wa klabu ya Young African ambao wao ndio waliweza kumuuza, na shangwe likapigwa kwamba Fiston Mayele ameweza kuuza katika klabu kubwa ya Pyramid. Je, tutegemee nini ambayo atakayojiri? Yanga wanakuja na kauli gani? Tusubiri kuweza kusikia ni yapi atakayoweza kujiri katika sakata.